Hii ni K News habari.
Ghafla alipata ugonjwa wa kukakamaa tarehe 28 mwezi wa 11 tukiwa hapa nyumbani, kamkimbiza hospitali ya wilaya, lakini hali ile ikaendelea vile vile, kampeleka Da Group, hali ile ikaendelea, wakachukua hatua ya kunipa barua kwenda hospitali ya mkoa wa Morogoro. Nimefika pale akapewa huduma, baadaye akawa amewekewa gesi, nikawa nimepewa rufaa ya kwenda Muhimbili Mloganzila. Tumetoka hapa tarehe 19 mwezi wa 12 2024. Amekaa pale toka tarehe 19 hiyo yuko kwenye wodi, wakamchukua tarehe 1 wakamuingiza ICU. Kufikia tarehe 8 yule mtoto akawa amefariki dunia. Kwa ICU kupelekwa kule kwenye chumba cha dialysis, kufanyia dialysis. Alikuwa na matatizo ya figo zilikuwa zimeferi, mapafu yalijaa maji na moyo ulijaa maji, na mpaka mauti anamkuta siku hiyo asubuhi yalimkuta akiwa kwenye chumba cha dialysis. Baada ya kuwa ameniambia kwamba mwanao hatuko naye, tunafanya taratibu za kukupatia bili yako na mwili tutaupeleka mochwari. Sasa waliponipa bili, nikaomba mnipe angalau ile wanaita certificate ya kifo. Wakasema hiyo hatuwezi kukupa mpaka ulipe bili. Kuja kutizama nakuta bili ya shilingi 5,011,467. Nikasema mimi uwezo wangu hapa sina. Akasema sasa wewe mzee, sisi hatuwezi kukusaidia chochote. Amefariki tarehe 8 na siku hiyo na mimi ndo nimerudi hapa Morogoro. Kuamkia tarehe 9 ndo mimi nikaamkia sasa kwenye harakati hizi za kwenda kutafuta msaada kwa hawa madiwani na wabunge. Kwa kweli mimi mwanangu huyu ameugua kwa muda mrefu sana. Hatua ambazo zimenisababisha mimi mpaka sasa hivi na hapa nilipo, msishangae mkajua hapa ni kwangu, hapa nimepanga, ni nyumba ya mtu hii. Baada ya kuwa nimeanza kwanza, nikauza shamba, nimeuza kiwanja, nimeuza viwanja vyangu viwili kwa ajili ya kunusuru maisha yake tangu alivyoanza kuugua. Ile pesa ikaisha. Huko huko Dar es Salaam nilimpeleka Muhimbili ile ya Upanga, amekaa huko sana, nikawa nimeferi pia. Baadaye ndo tena hali yake baada ya kuwa mbaya sana, nikaamua niuze sasa ka kibanda kangu, akili nyingine ya kwenda kupanga, angalau nitafute hata sehemu ya kupanga. Kile kibanda nilichokiuza ndo sasa nimeanza naye matibabu tena ya Muhimbili kule Upanga awamu ya pili, mpaka huko Da Group nilikuwa nampeleka ya Da Group hapa Morogoro, nilikuwa natumia nauli hizo hizo za kuuza kibanda mpaka sasa hivi hapa nilipo nimepanga. Kwa hiyo mimi hili naomba Watanzania watakaoguswa na hili waweze kuniangalia kwa jicho la huruma na hekima zao walizonazo, waweze kunisaidia hii milioni 5. Mimi kwangu ni mlima wa kushuka kwa ajili ya mapito haya niliyopitia juu ya mwanangu, muweze kunisaidia kulipa ili nifanyeje, niuchukue mwili wa mtoto wangu. Maana zaidi ya hapa, kama Watanzania mtaniacha hivi hivi, nitaiachia Mloganzila wazike. Na namba yangu ya simu ya mawasiliano ni 0767 10 80 40. Hiyo ni Voda. Airtel ni 0688 52 02 06. Hizo ndo namba zangu. Majina yatatoka Marius Bwire Nyamgosa.
Huduma alikuwa anapata zile ndogo ndogo, tulikuwa tunatoa hela, tulikuwa tunapata, tumeuza mali nyumbani, tukauza na nyumba, hili tumehudumia mtoto wetu kwa kumwokoa maisha yake. Siku ya tarehe 1 simu ikapigwa, mtoto wangu amekufa. Baadaye madaktari akasema hajafa. Kuamkia tarehe 8 juzi, taarifa ikaja asubuhi, mtoto wangu amekufa. Madaktari akamuita mama wangu, akapiga mahesabu, akasema tudai milioni 5 na zaidi. Baba, hapo tulipo hatuna tara yoyote, hatuna msaada wowote, ndio tunahitaji serikali, tunahitaji Watanzania wote jamani, watusaidie kama wazazi wenzetu, ili tutoe mtoto wetu hospitali.
Alikuwa na changamoto ya kuuguliwa na mwanawe. Kwa maelezo yake ni kwamba amekaa sana hapa hospitali ya mkoa ya rufaa, lakini baadaye akapelekwa Muhimbili. Hata taarifa ya kwamba mwanawe amefariki. Changamoto zilikuwa ni hii, ni hali ya pesa. Pesa wao kidogo kama familia hawana, wakaniomba kwamba sasa tujaribu kuomba kwenye mashirika mbalimbali kiwepo ustawi wa jamii, kwa madiwani, kwa wabunge. Tukafanya hivyo, tukaandika barua kwa ajili ya kuendelea kuomba msaada ili walau wakamtoe huo mwili wa marehemu huko hospitali.
Basically nilikuwa siifahamu, nimeifahamu kama lisali moja tu lililopita kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amefiwa na mwili wake uko hospitali unazuiliwa, lakini baada ya kufuatilia tukagundua kweli huo mwili upo. Baba alipopewa bili yake wodini, ambao ni utaratibu wa kawaida kabisa, akapewa taarifa ya msiba na akapewa bili yake wodini. Alipopewa bili akabeba bili yake akaondoka kurudi Morogoro kwenda kuomba msaada ili aweze kusaidiwa. Lakini sisi kama hospitali hapa hakufika kwenye ngazi husika. Mtu anapopatwa na changamoto za hivyo, huwa tuna utaratibu wetu wa namna ya kuwasaidia watu kuchukua miili yao kwenda kuipumzisha. Kwa huku kwetu hakufika, na ndio maana tulikuwa hatujui hiyo taarifa kwamba anapaswa kuja hospitali aje na barua ya serikali ya mtaa inayomtambulisha yeye ni nani, mkazi wa wapi na anaomba msaada gani kwa hospitali. Basi taratibu zingine zitaendelea. Kwa kama angekuwa amefuata huo utaratibu, inawezekana sasa hivi angekuwa alishampumzisha marehemu wake.
Hii ni K News habari.